السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu kutokana na udongo, na akawaumba aljin kutokana na moto, na akawaumba malaika kutokana na mwangaza kwa kudra yake subhanahu wa ta'ala. Khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqtum mimma wusifa lakum. Ndugu Waislam, aljin ni viumbe ambao wanaishi pamoja na wanadamu, na kati yao wako wema na wengine wabaya. Wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Wanajieleza majini katika suratul Jin kwamba kati yetu wako Waislamu na wengineo kati yetu ni wenye kufanya dhulma. Basi yule atakayejisalimisha akawa mwema, hao ndio ambao wameupania uongofu wakauendea mbio. Aya hii inaonyesha kwamba wako wema miongoni mwao, nawe umeumbwa ili wawe wema wamwabudu Allah, lakini wengi wao wakaiacha njia. Bali kati yao kuna wanaofanya da'wa vile vile, wakawaita watu kwa Allah, wakawahamasisha majini wenzi wao katika kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, kama walivyosema, ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bih, enyi kaumu yetu muitikieni dai wa Allah na mumwamini. Bali walipoisikiliza Qur'an wakati Mtume anawasalisha masahaba wake, wallau ila qaumihim mundhirin, wakaondoka wakenda kwa kaumu yao ya majini wenzi wao kutoa al-indhar. Lakini wengi wao ni shayatin, na shayatin ni majini wabaya, wakiwa sio wabaya hawaitwi shayatin. Hawa ndio maadui wa al-insan, na mwanadamu anatakiwa awe makini, amjue vyema adui yake na sifa za adui huyo. Shaitan ambaye ni Iblis ameomba kwa Allah azza wa jalla apewe fursa mpaka siku ambayo atafufuliwa watu, kwa kazi ya kupotoa na kuleta shari kwa wanadamu. Majini kati yao kuna shayatin ambao wabaya sana kwa al-insan katika dunia ya mwanadamu na akhira ya mwanadamu. Sheikhul Islam anasema wa fil jinni jahlun wa dhulm, na katika majini kuna ujinga na dhulma kubwa. Fayuaqibuna biakthara mimma yastahiqu almuaqab, wanaadhibu zaidi ya vile ambavyo anastahiki yule ambaye anayepewa adhabu. Yani wanapolipa kisasi juu ya mwanadamu kinakuwa ni kikubwa zaidi. Waqad yakunu an abathin minhum wa shar, anasema na inawezekana shari ya shaitan dhidi ya mwanadamu katika dunia yake huyu mwanadamu, basi shari ya shaitani ikawa ni kwa sababu tu ya mchezo kuuchezea mwili wa mwanadamu na shari tu, hakuna baya lolote alofanyiwa shaitani huyu, lakini kamvaa mwanadamu, akamletea wazimu, akamzuilia ndoa, akamletea madhara mbalimbali. Je, leo kama mwanadamu atafanya shari na uasi akamwendekeza shaitan, atakuwa ameghilibiwa kiasi gani na adui yake huyu? Adui ambaye kadhamiria kwamba uhai wake wote mpaka kiyama atafanya uadui dhidi ya al-insan. Shaitan ameweka arshi yake katika bahari, naye amekaa juu ya arshi hiyo, anatuma majeshi yake yapotoe na yasafarakishe ndoa, yakasababishe madhara mbalimbali. Huyo ndiye sheitani ambaye amebeba uadui dhidi ya mwanadamu. Na Allah kwa sababu ya ubaya wake kamuumba katika umbile baya, hata punda anapomwona sheitani hupiga kelele.
Anasema alayhi salatu wassalam, idha sami'tum nahiqa alhimar, mtakaposikia sauti ya punda, fata'awadhu billahi minash shaitan fa innahu ra'a shaytana, muombeni Allah kulinde na shaitan, muombeni Allah kupeni ulinzi dhidi ya shaitan, kwani punda huwa amemwona shaitan. Hadithun muttafaqun alayhi. Ulama wakasema na umbile baya linalosababisha mpaka punda apige kelele na vichwa vyao vinatisha. Na Allah alipouzungumza mti wa Zaqum katika Al-Qur'an akasema innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim, mti huo unatoka kutoka katika kina cha Jahannam. Tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, matunda yake utadhani ni vichwa vya shayatin. Shaitan jua linapochomoza huchomoza baina ya pembe zake mbili, anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Anaishi katika haya maisha ambayo wanadamu wamo katika ardhi hii, na mara nyingi wanakithiri shayatin katika majumba magofu, hali kadhalika viwanja vitupu, na katika sehemu za najasa na katika sehemu za majaa. Wanapenda kukaa baina dhilli wa shams, baina ya jua na kivuli. Na ndio maana Mtume akatukataza Waislamu kukaa baina ya jua na kivuli, akasema innaha majalisu shaitan, hizo ni sehemu ambazo wanakaa shaitan, kama ilivyo katika hadithi ya Abi Daud. Na wanakithiri zaidi katika masoko. Mtume anasema fiha bada shaitan wa farrakh, katika masoko ndo shayatin wanatoa mayai yao na wanaangua mayai, akimaanisha kwamba wanakaa sana hapo. Hiyo ni hadithi ya Al-Barqani. Na mwanamke anapotoka ndani ya nyumba yake akaiwacha nyumba, Mtume anasema katika hadithi ya Abi Daud, istashrafaha shaitan, shaitani anamfuatilia anataka ampotoe. Na ndio maana hadhari kubwa inatakiwa kwa wanawake, wasitoke ila kwa hali ya dharura na kwa vazi la heshima kabisa. Na giza linapoingia shaitan hutawanyika wakenda huku na kule, na ndio maana tukatakiwa tuisome kul a'udhu birabbil falaq ili Allah tulinde na shari zao. Shaitani ana uwezo wa kupita katika mishipa ya mwanadamu, ingawaje hajui ghaib wala hajui ambayo atakuja mbele, lakini kapewa nguvu ya kuweza kupita katika mishipa yake. Anamcheka mwanadamu pale ambapo anapopiga miao kwa sauti, na analia anapomwona mwanadamu amesujudu baada ya ayatu sajda. Anasema umira ibnu adam bisujudi fasajada falahu aljanna wa umirtu bisujudi fa'asaitu faliyan nar. Mwanadamu ameamrishwa kusujudu akasujudu atapata janna, na mimi nimeamrishwa sijida nimekataa, nitachoambulia mimi ni moto tu. Sheitani huyu anamkojolea mwanadamu katika masikio yake pale salatu laili ikimpita mpaka asubuhi, au salatu alfajri ikampita. Na Al-Hasan al-Basri anasema wallahi inna baulahu la thaqil, wallahi mkojo wake ni mzito, unapoingia katika masikio ya mwanadamu taathira yake inakuwa mbaya sana katika maisha ya mwanadamu. Na inapoadhiniwa adhana anakwenda mbio mpaka upepo unamtoka unaotoa sauti, anafika mbali sana mahala ambapo hasikii adhana. Na mtu ambaye ataingia ndani ya nyumba yake bila ya dhikrullah, sheitani anaingia ndani ya nyumba hiyo na analala, na akiisahau dhikri wakati wa kula anakula naye sheitani. Anapolala mtu, sheitani analala katika mionzi ya pua yake, ndani ya tundu za pua. Na ndio maana Mtume akasema idha staiqadha ahadukum min naumihi falyatawadda, mmoja wenu anapoamka kutoka katika usingizi wake basi atawadhe, waliyastanthir thalatha marrat, kisha afanye kama kupenga pua yake mara tatu. Fa inna shaytana yabitu ala khayshumih, kwani shaytan analala katika pua ya mwanadamu. Hadithun muttafaqun alayhi. Shaytani huyu alipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake bado wahai baada vita vya Uhud kumalizika, akapiga kelele Iblis akisema mata Muhammad, Muhammad ameshafariki, ili wachanganyikiwe masahaba na wapigwe katika vita vile. Na walipokaa al-Ansar pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sehemu ya Jamratul Aqaba, ile jamra ya tatu ambayo mahujaji wanairembea mawe, ile ndiyo al-Jamratul Kubra, kikao chemba cha usiku alichokaa Mtume na masahaba wake kupanga mikakati ya hijra na kuhama Maka kuelekea Madina. Alipiga kelele shaitan kwa sauti yake kubwa kuwahamasisha Makuraishi waamke wajue nini kinaendelea. Na alipomshawishi Adam na Hawa wale katika tunda lile la mti ule ambao wamekatazwa kula, aliwalia kiapo, kwa sababu kiapo kwake ni kitu kidogo, hana heshima mbele ya Mola wake.
Wala mbele ya mitume alayhimu salatu wassalam. Waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, akala kiapo akisema kwamba mimi nakutakieni mazuri enyi Adam na Hawa. Na ndiye aliyesababisha Yusuf akae miaka kadhaa jela kwa kumsahaulisha yule ambaye imeaguliwa ndoto yake. Alipotoka akasahau kumtaja Yusuf mbele ya mfalme, faansahu shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin, shaytana akamsahaulisha kumkumbuka Yusuf, na ikabidi Yusuf akae jela miaka kadhaa, baina miaka 3 mpaka 9. Yusuf muda wote huo. Na katika tabia yake shaytan khadhulan, anamtelekeza mwanadamu, anamshawishi katika maasi, hata akishamtia kwenye dimbwi la maasi na akishaharibikiwa mwanadamu anamruka. Na ndio Qur'ani inavyotuambia wakana shaytanu lilinsani khadhula, shaytani kawaida yake anamtelekeza mwanadamu na anamwacha mkono. Kamathali shaytan idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Allah anasema shaytani mfano wake ni upi? Anamwambia mwanadamu kufuru, akishakufuru huko akhira anaenda kumruka, anamwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, mimi mwenyewe namuogopa Allah Mola wa ulimwengu wote. Sheitani huyu anachonganisha baina ya watu, bali mpaka sahaba akawatia katika vita. Anasema alayhi salatu wassalam, inna shaytana yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, Shaytani kakata tamaa kuabudiwa katika jaziratul arab, walakin bitahrishi bainahum, lakini anaendelea kuchonganisha baina ya Waislamu wao kwa wao. Watasali, watafunga, lakini atatia ugomvi na chuki baina yao, na ni tabia yake kudharau. Na akamwambia Allah kwa kinywa kipana, aasjudu liman khalaqta tina, hivi mimi nikamsujudie uliyemuumba kutokana na udongo? Mimi nikamsujudie huyu? Jeuri mbele ya muumba wake subhanahu wa ta'ala. Ananyang'anyiana na mwanadamu chakula chake, na akisahau mwanadamu bismillah anakula naye, na tonge ikimdondoka anaiokota. Anasema alayhi salatu wassalam, idha saqatat min ahadikum luqma, mmoja wenu tonge yake ikimdondoka, falyumit ma kana biha min adha, afute udhia ulioganda katika tonge ile, kama ni kisheti au andazi au chochote, mchanga au vijiti vikaganda katika andazi lile, futa ule wala usilitupe, kwa sababu atakula sheitan. Mtume anasema thumma liyakulha, kisha ale mwenyewe huyo mwanadamu, wala yadaaha lishaitan, wala simwachilie shaitan. Hadithi ya sahihi Muslim. Na shaitan haoni kikao chemba baina ya mwanamume na mwanamke waliokaa kati yao, ila yeye anakuwa watatu wao ni mshirika ambaye anaishawishi zina, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakumwacha mpaka mtoto wakati wa kuzaliwa kwake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min mauludin yulad illa wayata'anuhu shaytanu fi janbayhi, hakuna mtoto anayezaliwa ila shaitan anamchoma katika mbavu zake mbili, biusbu'ihi, kwa kidole chake, hata yabki, ili aliye mtoto huyu, illa Maryama wabnuha, isipokuwa Maryam na mwanawe ambaye Isa ibn Maryam. Hawa ndio ambao wameokolewa na muumba wao subhanahu wa ta'ala. Na akilala mtu anamfunga mafundo matatu katika kisogo chake, akimwambia lala usiamke, lakini akiamka akamdhukuru Allah, akatawadha, akasali, mafundo yote matatu yanaondoka. Ni shari kubwa ndugu zangu Waislamu. Na maghribi inapoingia kiza kikaanza, Mtume amekataza kuwatoa watoto nje, akasema idha stajnaha al-layl fakufu sibyanakum, kiza kinapoingia kikatandaa, zuieni watoto wenu. Fa inna lishaitani akhdha, kwani shaitani anamnyakuo, ananyakua na anachukua, kwa maana ya kwamba analeta madhara. Fa idha dhahabat sa'atun min al-layl, lakini kitambo cha mwanzo cha usiku kikishaondoka, fakhalluhum, waachilieni watoto wanapohitaji kutoka. Rawahu al-Bukhari. Na baya zaidi ndugu zangu Waislamu, anakuja katika sakratul maut, mwanadamu mwenyewe maumivu ya mauti yamemfanya awe katika hali ya ulevi, mpaka Qur'ani ikaita maumivu yale ni sakra, ni aina ya kulewa, kama watakavyolewa watu baada ya kufufuliwa. Allah anasema watara nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid, utawaona watu wamelewa lakini hawajalewa, ila adhabu ya Allah ni kali. Maumivu yanamuondoa mtu uelewa wake. Ndani ya wakati ule anakuja adui huyu akiitupa karata yake ya mwisho kuhakikisha kwamba labda hapa nitampata. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam Alimuomba Allah akisema, wa a'udhu bika an yatakhabbatani ya shaytanu 'inda al-maut, Mola wangu nataka unilinde shaitan asinipotoe wakati wa kufa. Huo ndio uadui wake. Na akishafika akhira ndani ya jahannam atatoa khutba awaambie watu ambao kashawaingiza jahannam, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi na zilaumuni nafsi zenu, mmejitakia wenyewe. Ilhali ya kuwa duniani alimwambia Allah, fabima aghwaitani, kwa sababu umeshanitia katika waliopotoka, la aqudanna, naapa nitawakalia hawa, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia katika hii njia yako iliyonyoka. Ndugu Waislamu, muumba wetu katutaka tusihadaike na adui huyu na tusihadaike na uhai wa dunia. Ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir alladhina kafaru lahum 'adhabun shadid walladhina amanu wa 'amilus salihat lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.